Naam, na katika taarifa nyingine, kampuni ya Airbus ambayo ni maarufu kwa utengenezaji wa ndege imesema hii leo kwamba itasitisha utengenezaji wa ndege ya abiria muundo wa A380 Superjumbo ambayo licha ya kusifiwa na abiria haikupata mashirika ya ndege ya kutosha kuinunua. Kampuni hiyo kubwa yenye makao yake nchini Uholanzi imechukua hatua hiyo baada ya kutengeneza ndege ya Superjumbo kwa kipindi cha mwongo mmoja. Usitishwaji huo unafuatia hatua ya shirika la ndege la Emirates ambayo ndiyo mteja mkubwa zaidi ya Airbus 380 kupunguza idadi ya ndege ilizoagiza kwa kiasi kikubwa. Haya yanajiri wakati ambapo kulikuwa na matumaini makubwa ya kuimarisha usafiri wa ndege kwa mamilioni ya abiria katika siku za usoni, huku mashirika mbalimbali ya ndege yakieleza ugumu wa kujaza ndege ambazo zimebeba abiria kati ya 500 na 850.
If you have a product that nobody wants anymore,
Ukiwa na bidhaa ambayo hakuna mtu anaitaka tena au unaiuza kwa hasara, basi hauna budi kusitisha utengenezaji wake, hata kama ni jambo la kusikitisha. Hii ndiyo hatua inayofaa kuchukuliwa kwa sasa.
we have not been giving up easily on A380.
Unaweza kuona kwamba hatukuvunjika moyo kwa haraka kuhusu A380.
No. Various analyses in recent years, what else we can do.
Tumefanya tathmini ya kina katika miaka ya karibuni na ilifika pahali ambapo hatungepata wateja wapya au wateja wa kutosha kuinunua ndege hiyo.
It turned out that for measures like re-engineering,
Wachambuzi wa masuala ya usafiri wa anga walikuwa wameonya kwamba kampuni hiyo haitaweza kurejesha fedha walizoingiza katika uwekezaji na gharama ya utengenezaji, na kama isingeuza kati ya ndege 400 na 600. Ndege moja ya Superjumbo iliuzwa kwa dola milioni 446. Naam, basi kama nilivyokudokeza hapo awali, taarifa kubwa hivi leo ni kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa urais huko Nigeria, ambapo siku ya Jumamosi wagombea watajitupa katika kinyang'anyiro kuwakusanya wananchi wao katika kupiga kura. Naam, hii ni Duniani Leo, tunaendelea na taarifa hizi.